Enyi na-aga na esoghị n'azụ. Enyi na-aga na esoghị n'azụ. Gwọgwọgwọ ngwọ. Gwọgwọgwọ ngwọ.
Tupo hapa kwa ajili ya hatua za mwisho kabisa za maandalizi ya sherehe yetu ya kuwaaga wahitimu Pharmacy na CMT.
Kuna watu ambao yani yeye hajulikani yuko upande gani, kanisani haendi, kucheza mpira hajui, yani hana hata mchezo wowote, kudensi hajui. Wamesema kuna disco hapa, haji. Sasa yeye ni nani? Yani shida ni nini yani?
Kwa majina naitwa Jimmy Chipolingi Mataje toka K's Royal, ni pharmaceutical students mwaka wa tatu test 6, na mimi pia ni miongoni mwa wana graduates itakuwa graduate siku ya kesho. Maandalizi ya graduation hii yako bomba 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 vizuri sana, na graduation hii itafanyika pale Mtenda, na kama unavyoona maandalizi huko ajili ya kufurahisha, na kuomba usikose kwenye mahafali hiyo, sio ya kukosa.
Majina yangu naitwa Revison Elias Paul, mwaka wa tatu PST. Ni graduates. Maandalizi ya graduation yapo vizuri. Namshukuru Mungu, karibuni sana. Graduation itakuwa ni nzuri, tunawakaribisha sana. Graduation itakuwa Soweto jijini Mbeya, muda kuanzia saa 3:30. Karibuni K's, ni chuo kizuri, tunawakaribisha sana. Nawaambia wanafunzi wote ambao wanajiunga na chuo cha K's Royal, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Win George Mwajibanda, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kwa kozi ya Pharmacy katika chuo cha K's Royal College of Health. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wana graduate siku ya kesho. Kwa ujumla maandalizi ya sherehe ni mazuri mpaka sasa ni asilimia 99.9 tumejikamilisha. Kwa kweli kwa wote ambao wamesikia taarifa kuhusiana na hii sherehe au mahafali yetu ya 9, tunawakaribisha sana, karibuni sana kwa sababu tumejiandaa na sherehe itakuwa ni nzuri kuliko kawaida. Chuo chetu sio kichanga, grade yetu ni ya 9 mpaka sasa.
Majina naitwa Roida Henerico Kaijage, nasoma diploma ya pharmacy mwaka wa tatu, muhitimu. Nawashauri kwamba wafike kwenye sehemu ya tukio kwa sababu sherehe itakuwa ni nzuri, tumeandalia vitu vizuri, tunakaribisha sana. Sherehe itafanyika maeneo ya ukumbi wa Mtenda Block Q hapa hapa jijini Mbeya. Ambao hawajajiunga na chuo cha K's na washauri wajiunge mapema, dirisha la usajili bado lipo wazi, wajisajili. Chuo ni kizuri, kinatoa elimu nzuri, hautajutia kutoa hela yako. Wanajamii nawaahidi kwamba kwa elimu niliyoipokea katika chuo kizuri kama hichi nitaitumia vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii wapate kupata faida ile elimu niliyoipokea.
Naitwa Felista Paul Angida, nasoma chuo cha K's Royal College, nasoma Pharmaceutical Science mwaka wa tatu. Wakaribie na pia tufurahi pamoja. Naiahidi jamii kwamba namaliza, naomba ushirikiano wao katika kazi na pia huku mtaani.
Naitwa Roda Joseph, nasoma Pharmaceutical Science katika chuo cha K's Royal, nipo mwaka wa tatu. Nawaambia kwamba mema yapo huku K's Royal na wakaribisha pia. Nitaonyesha jamii vitu ambavyo nimeweza kuvipata hapa K's Royal kama ujuzi pia na nidhamu ambayo tumeweza kufundishwa hapa K's Royal. Kwa ni upande wa ajira, tunajua wote kwamba wote tunategemea ajira ya serikalini, lakini kwa K's Royal huwa tunafundishwa kwamba kuna kujiajiri na kuajiriwa na mashirika mbalimbali, zile non governmental organization.
Kwa majina naitwa Surusi Msumi Gungu, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kozi ya ufamasia, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha K's Royal College Mbeya. Hapana, mimi bado niko mwaka wa pili. Cha msingi tu mimi naomba watu wajitokeze ukumbini, waje waenjoy, tumeandaa vitu mbalimbali na mimi watafurahi. Lakini nawatakia sana Mwenyezi Mungu awatangulie katika mahafali yao. Watu ambao wanasema chuo kina muda mfupi, huo ni uongo. Sasa hivi tuna miaka 10, hii ni mahafali ya 9. Kwa hiyo chuo kina muda mrefu sana. Kwa hiyo ndugu wazazi, ndugu wanafunzi ambao maliza form 4, nani form 6, Naombeni sana njooni chuoni kwetu, mtaenjoy. Chuo ni kizuri, kina walimu wazuri na mazingira ni mazuri. Naombeni sana mchague chuo chetu. Nafasi bado zipo, unaweza ka-apply online au ukaja chuoni kwetu ukachukua fomu. Naamini mtaenjoy. Karibuni sana.
Mimi naitwa Upendo Josephat Ndauri, nasoma K's Royal, nipo pharmacy level 6 mwaka wa tatu.
Kwa majina naitwa Anzisa Charles Olongi, mwanafunzi wa Clinical Medicine mwaka wa tatu kutoka chuo cha afya K's Royal. Ndio.
Yes.
Mi napenda kuambia wafike kwa wingi, waje wakiwa wamependeza sana. Graduation itakuwa ukumbi wa Mpemba, ipo Soweto block Q. Kwa hiyo wajitahidi kupendeza na kuwahi eneo la tukio. Kuna mambo mengi mazuri, waje wajionee.
Bila shaka nyinyi
Ndiyo, nina mpango. Ndiyo, nina mpango wa kumwandalia zawadi. Ni surprise, haitakiwi ajue.
Mi zawadi tayari nimeshaandaa, nimemwandalia zawadi nzuri, ila siwezi kumwambia. Mi napenda kuambia wakaribie sana chuo cha Kings, ni chuo kizuri, elimu yake ni nzuri, ni bora, ina walimu wazuri, wanafundisha vizuri, wanajifunza theory.
Jina naitwa Deusdedit Wilhelm Kimario, nasoma PST level 6 kutoka chuo cha K's Royal College of Health Science. Yeah, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wanao graduate siku ya kesho. Kiufupi tu ni kwamba safari ya kusoma ni ngumu, lakini katika harakati za kupambana na kuweka jitihada na juhudi za kusoma mambo yanakuwa mepesi kwa namna yake. Changamoto na mafanikio pia yapo kwa namna yake. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kuhimizana kusoma kwa bidii, kupambana zaidi ili kila mmoja aweze kufika au kufikia malengo yale ambayo ameweza kuyapanga. Mimi nachowasihi tu nachoambia kwamba wanapitwa na fursa nyingi za msingi sana. Karibu K's Royal, ni chuo kizuri kinachotoa mafunzo mazuri na walimu wake pia ni walimu ambao wako vizuri. Kwa hiyo ukikosa K's Royal, sidhani kama kuna chuo ambacho kidogo kipo vizuri kama ilivyo K's Royal College, hasa zaidi katika taaluma.
Kwa majina naitwa Furaha Nyamwele, ni mwanafunzi wa chuo cha afya K's Royal kilichopo Mbeya mjini, katikati ya jiji hapa. Alafu kwa nafasi mimi ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya serikali ya wanafunzi ya chuo cha K's Royal, lakini pia nipo nasoma kozi ya pharmacy, kwa mfamasia mtarajiwa. Karibu. Siku ya kesho tarehe 2 mwezi wa 8 tuna mahafali ya wahitimu wa kozi za famasia na utabibu zinazotolewa hapa K's Royal. Kwa hivyo tunaomba tuwakaribishe wageni wote kwa ajili ya hili zoezi ambalo litafanyika kesho. Kesho itakuwa ni siku muhimu sana kwa wahitimu mwaka wa tatu, na maanisha kwa kozi ya famasia na kozi ya utabibu. Karibuni sana, tunawakaribisha, tunawakaribisheni sana. Kuna mambo mazuri mtakutana nayo pale na mtajifunza vitu vizuri sana mkiwa pale. Karibuni sana. Chuo cha afya K's Royal kipo katikati ya jiji, kwa hivyo ni matamanio ya watu wengi, ya wanafunzi wengi ambao wanahitaji kuja kusoma maeneo haya. Kwa hiyo nawaomba kwa wale ambao wapo tayari wamewiwa kuja kusoma chuo cha afya K's Royal kwa kozi ya utabibu au ya famasia, naomba niwakaribisheni sana. Kuna mazingira mazuri sana, mazingira rafiki. Nazungumzia miundombinu yote ipo safi kwa walimu na mazingira pia ya chuo yapo vizuri, pamoja na hostel pia. Kwa hiyo naomba niwakaribisheni sana kwa ajili ya kujiunga na kozi hizo katika chuo hiki cha afya K's Royal.
Kwa majina naitwa Johnson Kaza Steven, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa tatu. Pia ni mwenyekiti wa sherehe ambayo itakuwa ni kesho tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kila kitu kiko sawa, maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo kufika kwako ndio sisi tutafanya sherehe na itapendeza. Kwa hiyo karibuni sana. Ndiyo, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wanaohitimu siku ya kesho. Kwa kweli nisifiche, kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu, kiukweli ukiwa na jitihada katika masomo kweli utafaulu, lakini kama umekuja kucheza Kwa kweli hapo kwenye swala la udaktari hapo unakuwa unadanganya. Sikushauri sana uingie kwenye udaktari, lakini kama upo serious na masomo utaona masomo ni rahisi. Ndio hivyo, ndio maana sisi tumepambana toka mwaka wa kwanza, sasa hivi wa pili hadi wa tatu, sasa hivi tumemaliza. Kwa kweli mimi baada ya kuhitimu masomo yangu, kulingana nilivyofunzwa, nilivyofundishwa, ninaamini kile nilichofundishwa ninaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo jamii husika au wanajamii ambao wananizunguka, naamini baada ya kumaliza masomo yangu nitaenda kufanya kazi yangu ipasavyo.
Kwa majina naitwa Charles Lucas Mapunda, ni mkufunzi upande wa pharmacy, namaanisha PST. Mbele yenu hapa nipo kuwakaribisha, lakini pia kuwaelekeza vile mahafali itapokuwa. Tunatarajia kuwa na mahafali siku ya kesho. Kwa hiyo wanafunzi wote, lakini pia staff wote, lakini pia wageni wote ambao mtakuwa mmealikwa na ambao hamjaalikwa, mnakaribishwa katika ukumbi wa Mtenda kwa ajili ya mahafali hiyo itafanyika pale. Kwa hiyo karibuni sana, nakaribishwa sana, mje kwa wingi mjionee vile tunavyowatrain wanafunzi wetu, lakini pia tuna vitu mbalimbali vya kuwaonesha wanafunzi wako vizuri kitaaluma, lakini pia katika ada mbalimbali wako vizuri sana. Karibuni sana ukumbi wa Mtenda, karibuni sana. Kuna wale watu ambao wanasema chuo chetu ni kichanga sana, lakini hapana, chuo chetu kina miaka 10, kimetimiza miaka 10, lakini pia hii ni mahafali ya 9 ya chuo chetu. Ina maana chuo ni cha muda mrefu, kimekuwa, kipo imara, kiko thabiti na kina uzoefu wa kutosha.
Kuna jambo zuri leo nataka kukushirikisha. Uzuri wa pati sio mapambo tu, vinywaji wala msosi mtamu. Pati inanogeshwa na vionjo wewe. Hapa nazungumzia keki kutoka kwa Rene. Rene Cakes and Bites kwa shughuli pambe, kuanzia birthday party, engagement, send off, harusi, shughuli nyingine nyingi, na hata zawadi kwa rafiki, mpenzi, ndugu na jamaa. Tuone Rene Cakes and Bites kwa keki tamu zenye ladha na mvuto machoni. Na kuhusu gharama usiulize, ni bei poa na ni nafuu kabisa. Mfurahishe mzawadiwa wako kwa keki tamu zenye ubora wa hali ya juu. Jukumu lako ni kutuamini ili sisi tukuaminishe ubora wetu. Karibu Rene Cake and Bites. Tunapatikana magorofani jijini Mbeya. Tunafanya delivery ndani na nje ya jiji la Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0746 05 98 47 24/7, yani masaa 24 kwa wiki. Rene Cake and Bites, namba moja kwa ubora.